Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Watukufu mnaofuatilia chaneli yenu pendwa hii, kama tulivyoahidi katika siku kama ya leo kukuleteni nyama ya ulimi, na watu wengi sana tumekosa nyama ya ulimi, hususan vile vile waume. Hatuna nyama ya ulimi kwa wake zetu, na nyama ya ulimi ni kitu bora sana, ni kitu muhimu sana. Kuna kiswa kile maarufu sana cha yule maskini ambaye alikuwa anaishi na mkewe ambaye alhamdulillah walikuwa kula kwao kwa tabu, walikuwa ile nyumba tu kuishi kwao, walikuwa raha yao liwepo jua, lakini ikiwa inanyesha mvua ni sawa sawa wapo katika chujio, yani kila sehemu maji matupu. Lakini angalia, kulikuwa na mfalme ambaye anacho kila kitu ndani. Mkewe anahudumiwa na wafanyakazi wa kila aina. Kuna mfanyakazi wa kuosha nguo, wa kufua nguo, kuna mfanyakazi wa kupika, kuna mfanyakazi wa kwenda sokoni, kuna mfanyakazi wa kufagia nyumba, kuna mfanyakazi wa kufagia mpaka mswalani kule. Yaani mwanamke hafanyi lolote, lakini ukimwangalia mwanamke amekonda. Ukimwangalia mwanamke yule wa maskini ambaye kwa siku mlo wao na kwa mmoja na mlo wenyewe mashaka matupu, mwanamke amenenepa. Mfalme akaona ajabu sana, vipi huyu mwanamke wa maskini ananenepa hivi? Ndipo pale akaenda akamuuliza, vipi namuona mkeo ananenepa sana, hebu nipe faida au nipe kitu gani ambacho kinapelekea mkeo ananenepa hivi? Yule akamwambia, kwa sababu ya nyama ya ulimi tu ndiyo inampelekea hivyo. Insha Allah tutakuja katika mada yetu inayofuata kuelezea nyama ya ulimi ni kitu gani insha Allah. Niishie hapa niseme billahi tawfiq wa hadha.